Na pia yamezungumziwa humu yale mambo yanayofungamana na talaka, min al-idda, kama kukaa eda, wanafaka, na mume aliyeacha mke amhudumie aliyemwacha kwa muda huu wa eda, wasukna, na pia mume aliyemwacha mke kwa muda huu wa eda ampatie makazi, bimaana amwache humo alimokuwa anaishi. Wa ajri almaridhi wa ajri almurdi, na malipo ya mnyonyeshaji mtoto. Kama umemwacha mke wakati ana mtoto mchanga, dhamana ya malezi ya mtoto iko kwa baba. Kwa hiyo hata mama akikaa na yule mtoto wake anamnyonyesha, umlipe ujira wa kunyonyesha mtoto. Anahitaji lishe, akala vizuri ndo maziwa yanatengenezeka. Ukimtelekeza huyu mama na mtoto wako watakosa chakula bora. Kwa hiyo mnyonyeshaji unamlipa. Kama anamnyonyesha yeye, unampa gharama za matunzo ya mtoto. Ukimchukua mtoto wako sawa, lakini huyo utakayempa kumlea pia na wewe umgharamie, maana kulea mtoto kuna gharama. Ila ghairi ma hunalika min ahkamin, yamezungumzwa mengi zaidi ya hayo kwenye sura hii katika masala ya hukumu za sheria. Watanawalat suratul karima, na pia imezungumzia sura hii tukufu fil badai, mwanzo wa sura pamezungumziwa ahkamu talaqi, hukumu za talaka, at-talaqu sunni, talaka inayofuata utaratibu, wa talaqu albid'iyya, na pia pamezungumziwa talaka ya kibid'a ya uzushi, maamuzi ya watu tu wenyewe huamua wakafanya. Fa amarat almu'minina, kwa hiyo kwa sababu kuna talaka sahihi na talaka zisizo sahihi, kuna talaka ya sunna na talaka ya bid'a. Sura hii imewaamrisha waumini bisuluki afdali turuqi. Waumini mara zote wanaagizwa panapo njia nyingi wafuate ile nzuri yao, ile nzuri katika njia nyingi ndo mfuate nyinyi waumini, kwa sababu Allah anapenda mazuri mazuri. Inda taadhuri istimrari alhaya azawjia, pale ambapo inashindikana, inda taadhuri, pale inaposhindikana, inapokuwa si jambo rahisi, haiwezekani tena, istimraru alhayati zawjia, kuendeleza maisha ya ndoa. Mume kachoka na mke huyo, anasema basi tena, dini yangu itakuwa mashakani nikiendelea kuishi na huyu, heshima yangu pia itatoweka kuishi na mtu huyu. Kwa hiyo kulinda dini yake mtu au irdhi, heshima yake ni vitu vyenye kipaumbele. Lakini likitokezea hilo, basi pia mkiachana mnatakiwa muachane kwa njia nzuri, kama tunavyoambiwa wakati wa hutuba za ndoa kwamba mkioana mkae kwa wema, ikitokezea sababu zinazopelekea kuachana muachane kwa ihsani. Dini ndio ilivyoelekeza. Kwa hiyo mumin achague njia iliyokuwa bora zaidi itakayokuwa inaridhiwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ndo apite. Wadaat ila tatliqi zawjati fi alwaqti almunasib. Aya za sura hii zimemwagiza mwanamme mu'min anapotoa talaka basi atoe talaka katika wakati munasib, wakati unaokubalika. Hapa unaweza ukamwacha, pale ndo umwache. Wa ala alwajhi almashru'i, na huo wakati munasibu ukipatikana, basi na hiyo talaka itoke katika utaratibu uliowekewa sharia, utaratibu wa kisheria. Wa huwa, na utaratibu wenyewe wa kisheria, an yutalliqaha tahiran, mume anapotaka kumwacha mkewe, sharia inamwambia amwache akiwa yuko tohara, hayuko kwenye siku zake za ada, hayuko kwenye nifasi, Na awe hajamuingilia bado kwenye tohara hiyo. An yutliqaha tahiran min ghairi jima'in, amwache kwenye tohara ambayo hajamuingilia. Alipata siku zake za ada, halafu kajitoharisha, yuko safi. Hapa ndo kama unataka umwache, umwache hivyo, sio useme nipate mara ya mwisho halafu tena nimfukuzie mbali. Aa, mwache akiwa msafi. Thumma yatrukuha ila inqidai iddatiha, hapo ukishampa talaka katika hali hiyo ya usafi, akae humo nyumbani mwake, umuhudumie mpaka muda wa eda utakapoisha. Huu ndo utaratibu wa kisheria, sio fungasha kila chako, toka nenda zako. Aa, sheria imekutaka ufanye mambo mengi. Umwache akiwa msafi, usimpige, abakie hapo nyumbani kwake, uendelee kumhudumia kwa muda wote wa eda. Eda ikisha tena, hapo ndo anaweza akaenda kwenye familia yake, au akatafuta chumba akapanga kama kwao hana, au akatafuta mume mwingine akaolewa. Wa fi hadha tawjihi alilahi, katika maelekezo haya ya Allah, maana ni wahi unatoka mbinguni. Maelekezo haya ya kiungu, da'watul lirijali, kuna maagizo walipewa wanaume, an yatamahalu wala yusri'u fi fasli aurat zawjia. Wanatakiwa wawe na uvumilivu wanaume, wasiwe na papara ya kukashifu, kudhuru yale mahusiano yao ya kindoa. Mlioana mkakaa vizuri, hali ya hewa ikachafuka, mmekorofishana, basi mubakie katika kustiriana siri zenu kama mlivyokuwa katika hali ya mapenzi, na baada ya kumaliza mapenzi mbakie hivyo mnastiriana, isiwe tena matusi, kutoleana aibu za ndani na mambo mengine. Dini haitaki hivyo. Fa inna talaqa, kwa sababu talaka abghadul halali ila Allah, ni jambo halali, lakini ni halali inayochukiza sana kwa Allah. Allah hapendi watu waachane, lakini kwa sababu ni halali kahalalisha, kwa sababu hutokezea mazingira ikabidi huku kufanyika talaka ni bora kuliko hawa watu kuendelea katika maisha ya ndoa. Maana wakiendelea kubaki pamoja yanapatikana madhara makubwa zaidi.